Moja. Sometimes unaenda kumpigia mtu kura, lakini sio kwa sababu ya yule mtu. Unaweza mfuata mtu sio kwa sababu ya njia yake. Umenielewa? So mazungumzo yaliyoko hapa Magarini leo na ni mazungumzo muhimu. Mimi hata sizungumzi na nyinyi kwa sababu nyinyi wakati mlishikana na chairman na vice chairman mkaja, ni kama mshafanya uamuzi. Nataka niwatume mashinani, niwaambie siasa ya kesho upangwe leo. Umeelewa? Siasa ya kesho upangwa leo. Na zamani hapa, afadhali safari hii hili jimbo letu limeboreka, lime improve sana. Zamani hapa jimbo letu la Pwani, viongozi wetu walikuwa kunisimama ni kutege. Kila mtu akiingia anakaa kidogo ametolewa. Na tena mara nyingi utakuta anakuja kutolewa na watu ambaye hawatoki kwa hii jimbo. And I must tell you, mimi nilivyokuwa mbunge mchanga nilienda bungeni. I was shocked. Ni wakati mara nyingine katika hali ya kulumbana lumbana utakuta mtu anakuambia wewe naja huko kwenu wewe nije nikutoe. I'm telling you. Nikavumilia nikavumilia mpaka siku moja nikamwambia mtu mmoja, wewe njoo kwetu na mimi naja kwenu. Tuone sasa na hata mtoa. Lakini sasa ile ni heshima ambaye watu pengine wamepewa na watu wao mpaka wakajiona wamekuwa wakubwa sana. Sasa vireje sisi hapa hatutaki kuchukua huo mwelekeo. Ndio ukishika mara nyingine siasa unashika hari, unaona ni hari tu. Si hari tu. Si hari tu. Hapo ndani yuko Mung'aro, yuko mimi, yuko Amason Kingi, yuko Salim Mvurya, yuko Amina Mnyazi, yuko Paul Katana na wengine, tuko wengi ambao sasa ukimchukulia huyu mmoja waona wewe mpunish huyu mmoja, kumbe you are punishing your whole agenda. Umenielewa? Unaweza kusema unampiga huyu mimi, kumbe unapiga msururu wa siasa za siku za usoni. Sasa mimi nataka niwaulize wana Sabaki, nataka niwaulize swali. Mimi sasa hii naweza kusimama nikaambia ndugu zangu wafuasi wa ODM, hasa wafuasi wa jamii ya baba, kwamba mimi nimemuunga baba miaka 20. Sasa nyinyi na nyinyi muniunge mimi nende mbele. Nitakuwa nasema uongo mimi? Sivyo? Na si hiyo, si ndio mipango inayofaa? Kwamba tumekufuata, tukakufuata, tukakufuata, sasa mutufate. Sivyo? The same way mimi wajua hii broad base naiangalia na maangalio tofauti sana kama jambo la Pwani. Naiangalia na mimi wale ambao wapiga kelele kwa niaba ya watu wengine na washanga nao, mimi naangalia kwa upeo tofauti sana. Sasa hii tulimsaidia Raila Amolo Odinga. Now we are helping William Samoei Ruto. Akimaliza sasa sisi tunarudi Rift Valley, tunarudi Nyanza, tuambie nyinyi tuliwasaidia tafadhali. Sasa mtufate sisi. Ndio maana mimi nawaambia ikifika 2032, Mungu akitupa hai, ikifika 2032, hiyo Ikulu tutaikaa hiyo. Na msiogope. Wakileta noma noma. Wakileta mbaya mbaya. Umeelewa hiyo? Lakini lazima tujipange, safari ya kesho hupangwa leo. Sasa msitiwe moto, mfuate watu ambao hawana nia nzuri na nyinyi, hawana mipango na nyinyi, wanawahesabu nyinyi ni kama wafuasi, hawana ajenda na nyinyi, wanawapiganisha vita ambayo sio venu, hamkuvilalia, hamkuviangia, hamko katika hesabu. Hata juzi mkiangalia wengine wakipanga hesabu ya kugawanya serikali, mulimuona mpwani gani hapo? Vipi nyinyi? Ama nataka tumalize huu msukumo, tuanze kujenga watu upya sasa. Tuanze kujenga mtu mpya aje, by the time akifika huko twamtega tena. Hii pwani itazaa lini rais? Kama tufuata tu vita vya watu.
Wewe.
Na mimi nataka niwaambie this is serious. It is serious. Mpaka tuwaambie na watusikie na watuelewe, watujue sisi pia ni wabaya. Sisi ni wanoma.
Tukiamua tume, they must know and they must learn from us. Na ni vitu vidogo vidogo tu hutokea kama hii by election. So msichochwe, vita si vya Harry Kombe peke yake. Vita, it is about our future. About our future. We don't want to go to ODM tuambie mnataka nini, kiti mlipoteza. Mnaona hiyo mambo? Huyu Mung'aro akaenda akisema, "Oh, tunataka," utaambia mnataka nini na kiti mli? You don't want to put Mung'aro in that situation. Hamtaki mimi nianze kuanza kueleza, wewe unajua ilikuwa namna hii, Sabaki pale, chairman na vice chairman. Tumeelewana ndugu zangu? Msichukulie ni rahisi. Msichukulie ni, unaona hii mambo sasa hivi mnazungumza mambo ya kupata wafanyikazi wa serikali, kwa jeshi, kwa polisi, kwa Kenya Power na kadhalika na kadhalika. Imagine rais wako ni Hassan Ali Joho. Wewe imagine.